Sasa nimekuja hapa, lakini kuna ujumbe ambao nimekuwa nikiutoa kwa kila ninapofika kwenye ofisi zenu za Wakala wa Taifa wa Chakula kwamba kuanzia sasa Wizara ya Kilimo inapenda kuona Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula mnafanya shughuli zenu kwa kujitegemea zaidi. Sawa?
Sawa.
Tunahitaji sasa taasisi yenu muweze kubuni mbinu ambazo zitawasaidia ninyi kuweza kujitegemea, mweze kusimama kwa miguu yenu bila kutegemea misaada kutoka serikalini. Kwa sababu hii taasisi yenu kwa sasa tumeongezea uwezo, na ndio maana tumeendelea kujenga masilos kwa maana ya vihenge vya kuhifadhia chakula. Uwezo wenu sasa kuhifadhi chakula umebadilika sasa kutoka tani 250,000 kwa mwaka mpaka uwezo waamini kutoka tani 2.5 mpaka sasa mmefikisha, tukimaliza kujenga masilos yote mtakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 501,000, si ndio? Kwa hiyo maana yetu ni nini sasa? Hii itapozidisha uwezo wa hifadhi ndani ya wakala, maana yake inakuwa ni changamoto kwenu ninyi kama wakala. Maana yake ni kwamba je, tutawezaje sasa kutoka hizi tani 250,000 mpaka tufikie uwezo ambao umekuwa ni mara mbili? Kama tulikuwa na vihenge 10, maana yake sasa vimekuwa mara mbili yake. Sasa hii ni changamoto kwetu sisi kama taasisi, kwamba inabidi sasa tufanye kazi, tufanye bidii, tujitume na tuweze kuwa wabunifu namna gani sasa tutaweza kutimiza hilo lengo la serikali, kwa sababu nia ya serikali ilikuwa ni njema kabisa kwamba ni kuongeza uwezo wa wakala wa kuhifadhi chakula, na hilo sasa linafanyika. Ni imani yangu kwamba itakapofika tarehe 30 mwezi wa 6 ujenzi utakuwa umekamilika wa zile silos, hata kama zitakuwa kuliko tofauti kwenye hatua tofauti tofauti. Uwezo wetu sasa kuhifadhi chakula utakuwa umeongezeka mara mbili zaidi ya ile kiasi tulichokuwa tunahifadhi. Sasa hatuwezi tukafanya kazi kwa kutegemea tu kwenda kuomba bakuli, kwa maana ya kutega bakuli kwa serikali tusaidie. Hapana. Ninachotaka sasa ni ninyi kubuni mbinu. Hiyo nafasi ninaacha kwenu kama changamoto. Tafuteni mbinu na mikakati gani mtakayoweza kufanya ili muweze kuhifadhi chakula kikubwa zaidi. Kijiji kitakachokuwa tunahitaji, kwa maana kwamba serikali ikitoa fedha yake inahitaji sasa kile chakula kiweze kutunzwa kwa maana ya hifadhi. Lakini pamoja na kuwepo kwa hiyo hali ya hifadhi, haiwazuii ninyi NFRA kubuni mbinu nyingine ya kuwafanya muendelee kufanya biashara. Na biashara zenu ninyi sio biashara za kutaka faida kubwa sana. Faida, lakini mnahitaji faida ndogo zaidi, mnakuwa mmelenga zaidi kutoa huduma kwa Watanzania ili waweze kufaidika na nini, na ule mfumo wenu wa kuweza kuhifadhi chakula. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa wito wangu kwenu.